Ya mpenzi mtazamaji, karibu tena Mdimtei, na leo naomba tuangalie riwaya yetu nzuri kabisa ambayo ikifahamika kwa jina la Mimba ya Shetani, na tunakwenda kuanza nayo moja kwa moja katika sehemu yetu hii ya kwanza. Mpenzi mtazamaji, naomba usisahau kusubscribe chaneli yetu. Ikiwa ni saa 2 kasoro robo, Mustafa baada ya kufika ofisini, kabla ya kuanza kazi, haja ilimshika na kuelekea msalani. Baada ya kumaliza kujisaidia, alikwenda kwenye sinki la kusafisha mikono ili ajisafishe. Alivua pete ya ndoa na kuiweka juu ya sinki, kisha alijimwagia sabuni ya maji mikononi na kuanza kunawa. Simu iliyokuwa mfukoni ilianza kuita. Kwa vile hakuweka mlio, ilitetemeka kuonyesha ilikuwa inaita. Hakuipokea kwa vile bado alikuwa na sabuni mikononi. Hivyo alinawa haraka na kufuta mikono kwa taulo dogo ili apokee simu. Lakini kabla hajaipokea ilikuwa tayari imekatika. Ingawa ilikuwa imekatika, lakini alitoa ili aangalie nani aliyekuwa akimpigia. Kabla hajaangalia simu iliita tena. Kwa vile ilikuwa mkononi, aliangalia na kukuta jina la Shehina. Japokuwa alistuka kuona jina lile ambalo kwake lilikuwa ngeni. Aliamini kuzungumza na aliyepiga angemjua kwa vile jina lilikuwa kwenye simu yake. Alibonyeza kitufe cha kupokelea na kusema, "Hello. Hello Mustafa, assalamu alaikum." Ilikuwa sauti ya lafudhi ya Kimwambao. Walaikum salam, Mustafa aliitikia huku akifikiria sauti ile na kutaka kumjua aliyempigia ambaye jina na sauti yake vilikuwa vigeni akilini mwake. Upo wapi? Sauti ilimuuliza. Nipo ofisini. Nipo ofisini kwako muda tu, lakini mwenyeji wangu sikuoni. Nakuja basi. Fanya haraka, kuna sehemu na wahi. Nilipita ofisini kwako mara moja. Mustafa alitoka haraka kumwahi mgeni huyo. Alimpita sekretari wake bila kumuuliza kitu, japokuwa haikuwa utaratibu mzuri kumruhusu mgeni aingie ofisini bila mwenyewe kuwepo. Mara zote sekretari wake alikuwa akimruhusu mtu kuingia pale aliporuhusiwa kufanya hivyo. Lakini kwa kauli ya mgeni kuingia ofisini ilionyesha ameruhusiwa bila ridhaa yake. Alipoingia ndani alistuka alipokuta hakuna mtu ofisini. Lakini harufu ya manukato mazuri ilisambaa kila kona. Alitoka haraka ili amuwahi kwa kuamini huenda aliamua kutoka baada ya kuchoka kumsubiri. Lakini aliamini hakutumia muda mrefu msalani. Alikwenda hadi getini kwa mlinzi na kumuuliza, eti kuna mgeni ametoka sasa hivi? Mgeni? Mgeni gani? Mlinzi alionyesha kustuka. Mwanamke. Bosi, toka uingie wewe hajaingia mtu yoyote.
Hapana, labda ulitoka eneo la kazi. Mgeni alikuwa ofisini kwangu sasa hivi. Bosi, hakuna mgeni yoyote zaidi ya dada Sara ambaye alikutangulia kuingia kabla yako. Hebu ngoja. Mustafa alirudi hadi ofisini na kumuuliza Sara, sekretari wake aliyekuwa bize na kazi kwenye kompyuta. Sasa mgeni ametoka? Mgeni gani? Sara naye alionyesha kustuka. Aliyekuwa ofisini kwangu sasa hivi. Bosi, hakuna mgeni yoyote aliyefika hapa. Kwanza, ilianza lini nimruhusu mgeni aingie ofisini kwako bila ruhusa yako? Sasa huyu mgeni kaingiaje na kapitia wapi? Bosi, mgeni unayemsemea umemuona wapi? Hebu njoo ofisini. Sara na Mustafa waliongozana hadi ofisini ambako harufu ya manukato makali ilikuwa bado ikinukia. Bosi, perfume nzuri kama hii umeitoa wapi? Sara alisema huku akinyanyua pua zake kuivuta. Sara, haya manukato nimeyakuta baada ya kurudi kutoka msalani. Muongo! Sara alishangaa. Kweli kabisa, yanaonekana ni ya huyo mgeni aliyeingia ofisini kwangu. Sasa kapitia wapi? Hembu subiri, Mustafa alisema huku akichukua simu yake juu ya meza. Aliangalia namba iliyoingia yenye jina la Shena na kupiga. Simu ilionekana kuwa bize inazungumza. Simu yake inaongea. Si ulitoka nje? Mlinzi anasema kuna mgeni aliingia. Hata yeye anasema hajamuona. Mtu gani tusimuone wote, basi atakuwa jini. Hapana, si jini, nitampigia tena. Mustafa aliachana na mambo ya mgeni asiyeonekana. Alikumbuka amesahau pete yake msalani wakati akimuhai mgeni. Alikwenda hadi sehemu ya kunawia mikono. Alistuka kukutana tena na harufu ya manukato aliyokutana nayo ofisini kwake. Alipoangalia juu ya sinki hakuiona pete yake. Alistuka na kuangalia chini, labda imeanguka. Vile vile hakuiona. Aliingia msalani kuitafuta, pia huko hakuiona. Akili yake ilimweleza kuwa pete ile alivua wakati akitaka kunawa mikono. Alitoka hadi kwa Sara kumuulizia. Sara, kuna mtu ameingia msalani wakati nilipoingia ofisini? Hakuna. Unajua wakati nanawa niliweka pete yangu ya ndoa juu ya sinki. Baada ya kuzungumza na simu, niliwahi ofisini lakini ajabu nimerudi sijaikuta. Umeangalia vizuri? Nimeangalia Sara. Au leo sikuja na pete? Umekuja nayo, si unakumbuka nilikutania siku ukiipoteza utamwambia nini mkeo? Nakumbuka. Sasa imekwenda wapi? Mbona mauzauza leo? Huwezi kuamini ile harufu ya manukato nimekutana nayo tena msalani. Wewe! Sara alishangaa. Kweli Sara, bosi, hebu tulia kwanza. Inawezekana leo umeamka na mawazo mengi kutokana na ishu ya wifi. Nilikueleza mkienda Mbagala kila kitu kitakuwa sawa. Yule mama kawasaidia wengi. Sema bosi, tatizo ulilificha, sasa hivi ungekuwa na mtoto.
Ni kweli jana niliporudi nimemkuta wifi yako analia. Tatizo lile lile la mtoto. Anasema sijui kawasikia watu wakimsema kwa mafumbo kwamba yeye ni tasa. Hukumweleza tuliyoyazungumza jana? Nimemweleza, lakini anasema amechoka na uongo wa waganga tangu tuanze kuhangaikia mtoto. Huu mwaka wa 5 sasa. Mwaka wa 5? Sara alistuka. Ndiyo, na fedha tulizipoteza. Tungeweza kujenga nyumba kubwa na gari mbili. Bosi yule mama kiboko, wapo waliokata tamaa kama yeye, lakini walipotumia dawa zake walipata mtoto. Mbona kuna sehemu tulikwenda na kuelezwa hivyo hivyo mpaka waliopata watoto tuliwaona, lakini alipotumia hakupata kitu. Hembu nendeni Mbagala tuone. Alikubali kwa shingo upande hivi na msubiri, amesema atanipitia saa 5 tuelekee huko Mbagala. Basi bosi, kapumzisha akili, labda baadaye utakumbuka ulipoiweka pete. Mustafa alirudi ofisini kwake na kukaa kitini. Alijitazama vidole vyake asiamini kama kweli hakuja na pete. Akiwa bado anavishangaa vidole vyake, simu yake iliita. Alipoangalia alikutana na jina la Shehena. Alipokea, na baada ya kupokea basi tutajua nini kilichofuata katika sehemu inayofuata, sehemu yetu ya pili, tujue nini ambacho aliambiwa na namba hii ambayo inakuja na jina la Shehena, ili tujue nini ambacho kinachoendelea. Amdi Mtei, niseme tu bye bye, sina la ziada.